Naam, hujambo mpendwa mtazamaji wa Global TV Online, nakukaribisha katika uchambuzi. Jina langu naitwa Aziz Hashim na kama kawaida studio niko na mchambuzi wetu Elvan Stambuli. Mada ambayo tutajadili leo ni kuhusu msiba wa aliyekuwa mbunge wa Buyungu mkoani Kigoma, Mheshimiwa Kasuku Bilago aliyefariki dunia Mei 26 mwaka 2018 na anatarajiwa kuzikwa siku ya Alhamisi wiki hii. Stambuli, Mwalimu Kasuku Bilago ameondoka, atakumbukwa kwa lipi?
Mwalimu Bilago atakumbukwa kwa mengi kwa mujibu wa watu wanaomfahamu. Nimemsikiliza Arcado Ntagazwa jana, nimemsikiliza Mchungaji Msigwa, mbunge yule wa Iringa mjini, lakini kubwa zaidi nimemsikiliza Zitto Kabwe, mbunge wa huko Kigoma, na huyu marehemu Bilago alikuwa mbunge wa jimbo moja la Buyungu la huko Kigoma. Zitto amesema kwamba huyu mbunge alikuwa ni zawadi kwao watu wa Kigoma, lakini pia anasema alikuwa ni zawadi kwa Watanzania. Akasema kwamba huyu mbunge alikuwa ni mtu mkweli na alikuwa mwaminifu sana kwa watu wake, lakini pia hakuwa mpuuzi, alikuwa ni mtu mmoja anafikiri sana. Alikuwa mcheshi na mtu wa kusamehe, na akatolea mfano kwamba kuna wakati aliwahi kulumbana malumbano ya nguvu sana na waziri wa sheria na katiba Profesa Palamagamba Kabudi, lakini baada ya kulumbana ndani ya bunge walipotoka pale alikuwa kesha samehe. Alikuwa ucheshi kamuonesha, yani wakawa watu wa kawaida kabisa. Lakini pia kubwa kuliko yote alikuwa akikipenda chama chake. Kwa hiyo ni wazi obvious kwamba kule kwenye jimbo la Buyungu watakuwa wamemisi mwanachama wao ambaye alikuwa anakitii chama.
Wakati pilikapilika za msiba zikiendelea, leo katibu mkuu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe alitoa kauli fulani mchana ambayo kidogo ilivuruga hali ya hewa. Lakini baadaye pia tukaona naibu spika Tulia Ackson pia akatoa kauli, pia akatoa tamko kumjibu Freeman Mbowe. Kwa taarifa yako mpendwa wa mtazamaji, Bwana Kasuku Bilago alikuwa ni mbunge kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa hiyo sasa ukitazama kwa jicho la tatu unaona Freeman Mbowe na upande wa pili unamuona Tulia Ackson. Hawa wote ni wanasiasa wanajibizana kuhusu msiba. Msiba umegeuzwa kuwa jukwaa la siasa. Unafikiri nini kinasababisha mpaka tunafika katika hatua kama hii?
Kwanza niseme tu kwamba wanasiasa, niwaambie tu wanasiasa wa pande zote mbili kwamba unapotokea msiba ni vema sana wasiingize itikadi za kisiasa kwenye misiba, kwa sababu misiba ni jambo ambalo ni amri ya Mungu. Hiyo misiba lazima itokee, na wote bila kujali itikadi za chama tunatakiwa tushiriki kwenye kumzika aliyefariki. Kwa hiyo lililotokea kule wengi wametafsiri kwamba ni mambo ya kisiasa wameingiza pale, kitu ambacho sio kizuri, na si mara ya kwanza. Nilishawahi kuona huko nyuma Philemon Ndesamburo kule Moshi alipofariki kulitokea na malumbano vile vile kati ya Chadema na serikali. Mrisho Gambo akasema kwamba msifanyie kumwaga huyu marehemu kwenye uwanja wa Mashujaa. Chadema wanasema tunataka Mashujaa. Mrisho Gambo akasema hapana, mfanyie uwanja wa Majengo kule. Sasa ni mambo ambayo yanaleta picha mbaya. Kumbe kulikuwa na njia ya kufanya ili mambo hayo yasitokee na kuleta picha mbaya kwa wananchi.
Unahitimisha vipi sasa, kwa sababu Mwalimu Kasuku Bilago hatunaye tena, na kama familia ilivyosema Alhamisi anatarajiwa kuzikwa. Unahitimisha vipi swala hili?
Na kwa kuhitimisha, kweli tumuombee Bilago alale mahali pema peponi, lakini pia tutoe ushauri kwa viongozi hasa wanasiasa wetu kwamba misiba inapotokea kama hii ni vema kama kuna pande zote mbili wakakaa. Yaani mimi sikuona sababu yoyote kwamba msiba ule unapelekwa bungeni alafu kambi ya upinzani na ofisi ya spika isikae na kutengeneza tufanyeje, alafu baadaye anakuja kutokea malumbano kama yale ambayo yanaleta picha mbaya kwa sisi ambao tunaangalia. Kwa hiyo siku nyingine ikitokea mambo kama haya ni vizuri wakakaa, wanakaa wote kwa pamoja, wanatengeneza ratiba yao, alafu mambo yanakwenda vizuri, alafu sisi tulio nje tunaona kwamba kweli msiba ule haukuwa na chembe chembe za siasa.
Bila shaka ushauri wako Stambuli utazingatiwa, kwa sababu ama kwa hakika Ni mambo ambayo yanaleta tafarani sana katika kipindi hiki kigumu kwa familia. Na mpendwa mtazamaji, mpaka hapo tumefika mwisho wa uchambuzi. Jina langu naitwa Azizi Hashim, nilikuwa na Elvan Istambuli. Mungu ailaze roho ya marehemu Kasuku Bilago mahali pema peponi na kurejesha studio namba 1 kuweza kuhitimisha Global Habari. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.